Dhidi ya Sheffield United. Siku ya Jumamosi Fulham watakuwa nyumbani dhidi ya Brentford. Liverpool watakuwa katika ugao wa Anfield dhidi ya AFC Bournemouth, Wolves dhidi ya Brighton, kisha Spurs piga upato wa Spurs watakuwa wanagaragazana na timu hii ya Erik ten Hag ya Manchester United. Mabingwa watetezi Man City watakuwa wanatetea udhia wao katika ugao wa nyumbani dhidi ya Newcastle United. Siku ya Jumapili kutakuwa na michuano miwili, Aston Villa dhidi ya Everton, West Ham United dhidi ya timu ya mwelekezi wangu Dennis Otachi ya Chelsea. Kwa hivyo ni michuano hii ligi kuu ya Uingereza. Haya. Naam, tuangalie basi tetesi za uhamisho kwa haraka haraka. Hakim Ziyech anatongozwa na timu ya Uturuki Galatasaray kutoka Chelsea, anatongozwa na Galatasaray. Aymeric Laporte Man City, Al Nassr. Hizi ni timu ambazo zina pesa sana ligi ya Saudi Arabia bwana. Kisha kuna Lucas Paqueta ambaye anasakwa na Man City, anasakwa na ni wa West Ham lakini anasakwa sana huyu na Man City. Kuna Ryan Gravenberch ambaye mchezaji wa Bayern Munich anatongozwa sana na Manchester United na Liverpool. Nicolas Pepe anasakwa na nani huyu? Na Besiktas ya Uturuki, mchezaji huyu wa Arsenali. Kisha kuna Folarin ambaye mchezaji wa Arsenal huyu anasakwa sana na Tottenham Hotspur. Ndio tetesi hizo za uhamisho. Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, nilikuuliza katika mitandao ya kijamii unampigia upatu nani kushamiri katika tuzo hizo za barani Ulaya. Kuna kina Lionel Messi, Kevin De Bruyne, wewe unampigia upatu nani kushamiri? Kuna mashabiki hapa nizungumze nao kwa haraka haraka tu, alafu nika